Waziri Mkuu aratibu na kusimamia ili tunapokwenda kwenye uchaguzi kusiwepo pia na mkanganyiko wa mitaa wala vijiji wala vitongoji. Mipaka iwe vizuri na kiongozi atakayechaguliwa achaguliwe kwenye eneo husika, afanye kazi yake kikamilifu, atangaze kwa umma. Lakini la pili, ndugu zetu wa TAKUKURU, mipaka yote inayoashiria viashiria vya rushwa, kamati zenu za ulinzi na usalama za wilaya, tumeni watu wenu kwanza na hapo hapo. Wapi? Wapi? Kwa hiyo watu wanaohusika na mambo ya rushwa, tumeni watu wenu pale wakachunguze. Inawezekana kama wanatoka Mbeya wanapita kote kule, kwa nini waje wahangaike hapa tu na wanaleta ndizi na viazi kuwahudumia wananchi walioko katika jiji la Dodoma? Mimi na uhakika tutapata jibu, na mimi nitamwambia majibu haya yatangaze na watu wake waelewe. Kuna wakati sheria zina, ndio maana kila mwaka unasikia wabunge wanafanya mabadiliko ya sheria. Sheria inatengenezwa kwa mahitaji ya wakati. Kama ni jambo la kisheria, basi na sisi tutalichukua, tutapeleka kwa mamlaka husika waone namna gani ya kufanya ili wafanya biashara hasa hawa wa hali ya chini, hawa wa hali ya chini, sababu hawa tunakimbizana nao badala ya kuwabana wale wakubwa wanaoibaiba. Na lengo la chama ni kuwalea nyinyi siku moja muwe wakubwa. Mwenye mtaji wa parachichi, wa ndizi, wa viazi, anayeuza nyanya, anayeuza cabbage, matango, karoti, huyu CCM tunao wajibu wa kumlea. Na namna ya kumlea ni kuhakikisha tunamlinda na anafanya biashara yake pasipokuwa na matatizo yoyote yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda umeenda sana na kwa kweli sikutegemea kama mtakuwa wavumilivu wa kukaa muda wote huu. Lakini muonyesha upendo wa hali ya juu, sio kwangu, kwa chama changu. Na mimi nimalizie kwa kusema maneno yafuatayo. Ninaomba ushirikiano wenu. 2024 itakuwepo daftari la kujiandikisha kwa ajili ya upigaji kura wa serikali za mitaa. Ninawasihi wananchi wa vyama vyote, lakini hasa wa Chama cha Mapinduzi, tujitokeze kwa wingi na tuanze kujiandaa kuhakikisha kwamba tunashiriki katika hilo zoezi la kujiandikisha, hatimaye tupate viongozi watakaoshirikiana na Dr. Samia katika kuondoa migogoro hasa hii ya ardhi. Na ndio maana nimesema Waziri Mkuu aratibu na kusimamia ili tunapokwenda kwenye uchaguzi kusiwepo pia na mkanganyiko wa mitaa wala vijiji wala vitongoji. Mipaka iwe vizuri na kiongozi atakayechaguliwa achaguliwe kwenye eneo husika, afanye kazi yake kikamilifu. Lakini zaidi ya yote niwaombe, tumuombee mama yetu kipenzi Dr. Samia. Msimuombee tu kwa sababu amemteua Makonda, la hasha. Na siombi aombee kwa sababu nimepata kazi, la hasha. Lakini kwa maandiko yote matakatifu tumepewa wajibu wa kuomba, kuliombea taifa na kuwaombea viongozi wetu. Kwa siwepo mtu asema namuombea kwa Mungu kwa sababu amempa cheo, la hasha. Anastahiki kuombewa. Sababu maandiko matakatifu yanasema yoyote yule apataye kazi, apataye mamlaka yanatoka kwa nani? Kwa kama anatoka kwa Mungu, sisi wote ni waja wa nani? Tuna kila sababu ya kumwombea. Lakini kwa nini tumuombee? Tumuombee apate kusikia sauti ya Mungu ikisema juu ya watoto wake ambao ni sisi.
Tumuombee apate kusikia mapenzi ya Mungu katika taifa hili. Tumuombee apate kuona yale Mungu anayotaka kuyaona katika taifa hili. Lakini zaidi ya yote kumwepusha husuda mbaya na watu wasiolitakia mema taifa letu. Wasiolitakia mema taifa letu watasema mabaya dhidi yake, watamnenea mambo mabaya, na mengine mnayaona. Wengine wanalipa watu kwenye mitandao, na bahati mbaya mimi mdogo wao ninawajua. Mimi nikikaa hivi nikiangalia kwenye mtandao mtu anatukana hivi, nikiangalia wale wenye majina yao makubwa makubwa, nikiangalia najua huu ni mwandiko wa fulani. Si nimelelewa na hawa wazee hawa, nimekuwa na hawa kina Mzee Kimbisa hawa, nimekaa chini ya usimamizi wa kina John Samuel Sita, wakina Mwakyembe wale, wakina Membe wale, wakina Magufuli wamelea. Yaani nikikaa hivi nikiangalia hivi nasema, Sasa mimi siwachukii wale wanaoandika kwa sababu wanalipwa nao wanapata ugali. Ndio maana hujawahi kusikia mimi namtukana, napambana na mtu anayeandika mimi vibaya, wala. Lakini kumwandika rais vibaya, na wengine wanaowalipa waandishi wabaya kwenye mitandao ni wale ambao wanalipwa mshahara na Dr. Samia. Mnanifahamu, mnanijua. Kama wauza unga niliwasema waje wawe hawa wanaomtukana rais nao wajua. Kwa niseme tu kaka zangu, acheni, mwacheni Rais Samia afanye kazi. Mwacheni mwenyekiti wetu wa chama afanye kazi. Kazi yenu moja, kumwombea. La pili, kumshauri. Usitaka afanye kile unachotaka wewe tu ndio kizuri. Taifa hili lina watu wengi. Acheni kuwachafua makamu wetu mwenyekiti wa chama taifa bara. Acheni kumchafua Dr. Mwinyi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Acheni kumchafua katibu mkuu wetu Chongolo. Hebu tuwape nafasi viongozi wetu hawa wafanye kazi. Kwa hiyo niseme tu, ninawafahamu na miandiko yenu ninaijua, na hata pesa mnavyowatumia ninajua. Mimi ninajua nilikotolewa na Mungu. Wajua kuna tofauti kati ya sisi tuliokuja mjini kwa kuungaunga na wale tuliowakuta mjini. Tuliokuja mjini kwa kuungaunga tumepiga vita mapoli mengi sana. Tumepiga vita mapoli mengi. Ndio maana hata ukiuliza Makonda ni nani, hata baba humjui, kwa sababu tumepigana vita nyingi sana. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu mlioko ndani ya Chama cha Mapinduzi na mlioko nje ya Chama cha Mapinduzi, huyu ndiye rais wetu na ameletwa na Mungu kwa mapenzi yake Mungu mwenyewe. Tumpe nafasi ya kufanya kazi. Sikuweza kusema kipindi cha miaka yote ile kwa sababu sikuwa na nafasi yoyote. Na mimi utaratibu wangu najua, ukipewa nafasi unafanya kazi uliyopewa. Ukimaliza unapumzika. Huwezi kuwa umepewa kazi, umemaliza umepumzika, wewe ni mstaafu, kila siku uko kwenye microphone. Huo sio utaratibu. Ukishaitwa mstaafu, tulia, lea familia yako. Wakikuona wa maana watakuita kama walivyomuita Makonda. Huwezi kuwa mstaafu alafu kutwa Na wastaafu nchi hii wanaheshimika sana, na ndio maana umoja wa taifa letu umefanya nini? Na mimi nimejifunza kutoka kwao. Nakumbuka marehemu Mzee Mkapa alipostaafu, siku moja nimeenda nyumbani kwake nikamuuliza, mzee, vipi uko kimya sana? Akasema, unataka nifanye nini? Nikamwambia, mzee, unajua? Sema hapana, mimi nimemaliza wajibu wangu.
Kwa mimi naamini kazi yetu kubwa ni kumtia moyo rais wetu, ni kumsaidia na kuwalinda viongozi wetu. Kwa hiyo tumwache rais afanye kazi, tumwache makamu wetu bara afanye kazi, tumwache makamu wetu Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumwache Chongolo, tusilipelipe hawa watu kwenye miji. Kama unawapenda, kuna watu wengi sana wanahitaji. Kuna wavuvi wanahitaji boti kule, wanahitaji mashine wavue, wanahitaji nyavu. Kuna vijana wa bodaboda wanahitaji pikipiki. Kuna mama ntilia wanahitaji mtaji wanunue mchele. Kama una pesa wape hao kama sehemu ya sadaka yako, badala ya kuwalipa watu wamtukane rais wetu. Hilo kwa kweli si jambo jema, na mimi na imani kabisa. Na imani kabisa. Na ndio maana walivyosikia Makonda ameteuliwa watu wakaanza kupiga piga kelele nyingi, kwa sababu wanajua ninawajua, na hofu yao ni kuwajua. Wangetamani wakae katika maficho wasijulikane, lakini Mungu ni mwema, ninawafahamu. Kwa hiyo niwaombe. Lakini la mwisho niwatakie heri ndugu zetu wa vyama vya watoa taarifa. Wasisite wanapokuwa na jambo lolote lile ambalo wanaliona chama tawala kinaweza kulifanyia kazi, wasisite kutupa hizo taarifa, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga nyumba na rais wetu anataka demokrasia ifanye nini? Ikue. Kwa hiyo ndugu zangu wa vyama vya watoa taarifa, mnapokuwa na taarifa muhimu na mahususi, kakaangu Mbowe, Tundu Lissu, Lema, nani, mnapokuwa na taarifa muhimu na mahususi kwa faida ya taifa hili, hata kama mimi mnaniogopa kunipa hizo taarifa, basi tuna wazee kama kina mzee Kimbisa, wafikishieni. Jamani, CCM liangalieni na hili, liangalieni na hili, liangalieni na hili. Na kwa kweli tutaliangalia kwa mustakabali mpana wa taifa letu. Asanteni sana, nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na niko tayari kwa ratiba inayofuata. Na yule bibi yangu asiondoke, nataka twende wote pale ardhi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.